Siku ya kubadilishwa. Sema tena leo lazima nibadilike. Sema tena leo lazima nibadilike. Mwangalie jirani yako, mwambie wewe huyu, muda si mrefu utabadilika. Bwana asifiwe sana. Oh, kuna jambo ambalo Mungu ameliweka moyoni mwangu kwa ajili ya wajoli wa Bwana na kwa ajili ya watakatifu wa Bwana. Wanaoandika wataandika neno hili: Roho wa Bwana yu juu yangu. Roho wa Bwana yu juu yangu. Nataka nifundishe kuhusu roho, spirit, roho ndani ya mtu ama juu ya mtu, na utakuja kuelewa, kuona manufaa ya kuwa na roho wa Mungu. Yamkini mtu asijue faida ya kuwa na roho wa Mungu. Kuna watu wanadhania roho wa Mungu ni wa wachungaji, roho wa Mungu ni wa mitume, roho wa Mungu ni wa manabii. Kumbe roho wa Mungu ni wa kila mmoja wetu. Sema roho wa Mungu ni wangu. Sema roho wa Mungu ni wangu mimi. Inakubidi, ni must, nitatumia neno hili, ni must. Ni must uwe na roho wa Mungu. Lazima uwe na roho wa Mungu. Kwa sababu katika maisha haya ukikosa roho wa Mungu hautakosa kuwa na roho ya shetani. Mtu akimkosa roho wa Mungu hawezi akakosa jini. Jini ni roho, sio roho. Mizimu ni roho, sio roho. Yaani ukimkosa roho wa Mungu moja kwa moja roho ya shetani atakuwa juu yako. Na kila unachokiona chini ya jua kinatendeka, nyuma ya kinachotendeka kuna roho. Bwana asifiwe sana. Nyuma ya kila kinachotendeka kuna roho. Kuna baadhi ya vitu hauwezi ukavifanya kama nyuma yako kusipokuwa na roho. Na ndio maana ninaweza nikasema hivi, nyuma ya kila movement, nyuma ya kitu chochote unaweza kukiappreciate, ama unaweza ukakifurahia, ama unaweza ukakichukia. Nyuma yake kuna roho. Ukiona mtu anampiga babake mzazi, kuna roho nyuma yake. Ukiona mtu ni mtukanaji, jua kwamba nyuma yake kuna roho. Unaweza ukamwona ni mtu anatukana, lakini ukweli kuna nguvu ambayo inaitwa roho ambayo iko ndani yake inamsukuma kutukana. Utakapokuja kuelewa somo hili, utakuja kuelewa haraka ya kwamba kuna baadhi ya watu wengine utawasamehe bure. Kuna baadhi ya watu hautaendelea kupigana nao kama ulivyokuwa unapigana nao zamani. Kwa sababu unaweza kuwa unafikia hatua unapigana na mtu, unafikiri unapigana na mtu, kumbe unapigana na roho nyingine, kumbe unapigana na shetani, kumbe unapigana na mizimu, kumbe unapigana na majini, kumbe unapigana na another species. Haleluya. Lakini tuachane anyway, tuachane na wengi. Nataka niongelee kuhusu roho wa Bwana. Faida ya kuwa na roho wa Bwana ndani yako na namna ya kuwa na roho wa Mungu ndani yako. Takufundisha mpaka nije nimalize. Utakuwa umejua namna gani utakavyokuwa na roho wa Mungu, namna gani utakavyoweza kutembea na roho wa Mungu, namna gani utakavyoweza kutenda na roho wa Mungu, namna gani utakavyoweza kuoperate baadhi ya mambo ukiwa na roho wa Mungu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Nikiongea roho katika namna nyingine, naongelea uhalisia usioonekana kwa macho ya damu na nyama.